Wapendwa wafuatiliaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani za Mola na rehma zake na baraka zake zikumiminikieni popote pale mlipo na kupendeni kwa ajili ya Allah jalla jalaluhu amma nawaluhu. Leo tutaishi na kisa ambacho huenda kikaliza moyo wako na kikatoa machozi ya damu kabla machozi ya macho. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, anahadithia mmoja kati ya mashekhe ya kwamba siku moja watoto wa form 4 walishtukizwa kwamba katika mtihani wao wa final kuna babu kizee ambaye amekuja kufanya nao mtihani, jambo ambalo liliwashughulisha sana wanafunzi wote kwa ujumla darasani wakati wanajaza mtihani wao. Mwisho wa mtihani alikwenda mmoja kati ya wanafunzi kwenda kumuuliza huyu babu kisa chake, vipi ameweza kuja kusoma pamoja au kufanya mtihani pamoja na wanafunzi wa kawaida ambao ni watoto vijana. Akasema kisa changu ni kisa kirefu, lakini takupa mukhtasari wake. Mimi na watoto ambaye nimewasomesha, nimewakuza, nimewalea na kila sababu za maisha mazuri nimewapatia baada ya uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na taufiki zake. Lakini pia kuna kitu kimoja ambacho kiliniuma sana. Anasema kitu gani? Siku moja nilikuwa nimekaa na watoto wangu ambao kila mmoja ni daktari, mmoja ni kadha, wana fani mbalimbali, wamekuwa wana science wenye uwezo wao, wenye wake zao, majumba yao, magari yao, watu wenye kutegemea, bali kila mmoja wao ana kazi nzuri kuliko mwenzake. Sasa siku moja pale nyumbani pale walikaa wanajadili jambo ambalo linahusiana na mambo ya kisayansi. Mimi nikaona kwamba ninajua kitu pale, kwa sababu mimi ni mtu ambaye sijasoma katika maisha yangu, lakini nimekuza wanazuoni, nimekuza wanachuoni, wana science ambao leo wanajitegemea, nimelea hao. Lakini wakati wanajadili lile jambo sasa, nilitaka kupata mchango wangu, nilikuwa na kitu najua yale ambayo wanazungumza, nikataka kuchangia. Mmoja kati ya watoto wangu kaniambia, baba, haya hayakuhusu. La ilaha illa Allah, jambo ambalo au alimwambia babake, baba, haya mambo ya sayansi ya baba, na kama vile anamwambia babake, baba yangu haya kuhusu, yawezi, hujayasomea, huyajui. Jambo ambalo lilimkereketa, likamtoa machozi ya moyo, machozi ya damu huyu mzazi, bila kudhihirisha, bila kuona, lakini jambo ambalo lilimuumiza sana. Ndio maana akaamua toka siku na kuumwa na lile neno lile ambalo hakulichagua vizuri la kumwambia baba yake, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukataza kusema wala taqul lahuma uf, usimwambie hata uf. Wewe unakwenda kumwambia baba yako kwamba baba, haya hayakuhusu, au kwa lugha ambayo inafanana na hii. Ya subhanallah, sema mimi toka siku ile, toka wakati ule, toka sekunde ile niliamua mimi mwenyewe kuanza kusoma kuanzia alif kwa kijiti, kuanzia darasa la kwanza hadi leo hii nimefika kumalizia form 4 na ninafanya mtihani na nyie, na bado nataka mpaka nisome university, vyuo vikuu, nibobee katika elimu fulani ili watoto wangu wapate kunikubali, nipate kuzungumza nao. La ilaha illa Allah. Ndugu zangu, watoto wenzangu, enyi watoto, angalieni hisia zenu mbele za wazazi wenu, angalieni maneno yenu mnapozungumza na wazazi wenu, angalieni muono wenu, mitazamo yenu mnapowatazama wazazi wenu, angalieni mnapowatreat wazazi wenu, angalieni mnapozungumza na wazazi wenu, angalieni mnapoishi, mnapowaheshimu, mnapowapa adabu wazazi wenu. Angalia huyu mzazi namna gani ameumizwa, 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 la ilaha illallah, na neno au huenda labda sentensi ndogo ambayo ameitoa kwa lafdhi imempelekea huyu mzazi kutaka kusoma maisha yake yote ili angalia, hili ndio zingatio, ili watoto wake wamkubali kukaa nao na azungumza naye. Sijui wewe mpendwa mtazamaji, baada ya kusikia kisa hichi ambacho kimeniliza mimi kwa hakika, wewe mwenyewe katika wakati unakisikia kisa kama hichi, ni mafundisho gani, mazingatio gani ambayo unapata? Pamoja na kumbuka Allah mtukufu anasema hivi, wala taqul lahuma uffin, wala usiwaambie uff, usiwaambie ah, sembuse maneno makubwa ambayo yanakuingiza katika al-kabair, madhambi makubwa. Zingatia na lifanye kazi. Rabbirhamhuma kama rabbayani saghira, ewe Mola wangu warahamu kama walivyonilea utotoni, na walaze pema, wape hatima njema, na vile vile wafufue pamoja na sayyidil awwalin wal akhirin fi firdaus taala. Allahumma amin. Mkono kwa mkono hadi kuwatii kidhati kabisa wazazi wetu.